Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zangu, karibuni katika mwendelezo wa madarasa na masomo yetu. Kivuli chako leo ndio kichwa cha habari cha somo letu. Kivuli ni nini? Kivuli ni ile athari ambayo yani inayopatikana au inayoonekana pale ambapo mtu anapokuwa amesimama mahala, kisha baada ya hapo kikaonekana ile athari. Si uzungumzie athari ya unyayo, labda kama mtu amekanyaga mahala kisha akatoka ikaacha athari. Hapana, sikusudii hiyo. Yani kivuli, kila mmoja anakuwa na kivuli, yani mnahitaji, yani ndio athari, tuseme hivyo hivyo athari, nafikiri kinajulikana kivuli. Kwa hiyo leo ndio somo letu. Kivuli ndugu yangu ni kizuri, na kivuli kinatumika, na utakuta wale washirikina pale ambapo anapotaka wakati mwingine taka kukuchukua wewe au kukuharibia wewe, basi anapokuchukua kivuli chako, basi ni kwamba anakuwa anayumbisha mambo yako na anayumbisha mwili wako na anayumbisha nyota yako. Kuna mwingine unakuta kwamba yeye mbaya anapomkusudia jina hamjui, basi anakufuatilia mpaka aweze kupata kivuli chako. Tena afadhali mtu ambaye anachukua jina, afadhali mtu ambaye anachukua kitu cha athari yoyote, lakini kivuli. Mtu akiamua kuchukua kivuli, ndio utakuta mtu anatembea, lakini kwamba kivuli kinachoonekana cha kawaida sicho kile ambacho cha uhalisia. Manake kila mwanadamu anakuwa na vivuli, sio kimoja, zaidi ya vivuli viwili. Kwa hiyo kuna kivuli ambacho kinakuwa cha mwisho katika kivuli cha kikubwa cha athiri ambacho asili ambacho unachokiona pale chini pale ambapo unapokuwa umesimama. Kuna kingine ambacho ni cha pembeni. Sasa kile cha pembeni kile, endapo mtu atakichukua kile, ndugu yangu, ni mtihani mkubwa sana. Ndio unakuta mtu amechukuliwa kivuli, huyu anakuwa katika mazingira ya hivi, kuna matatizo ambayo ni makubwa. Mwingine unakuta kwamba huyu ametafuta suluhisho, lakini kwamba hata kama umesomewa dua, ikiwa kivuli kimeenda, ndugu yangu, na ni kwamba hicho kivuli hakijaweza kurudishwa katika uhalisia wake, wala hakijarudi katika uhalisia wake, basi ni kwamba ni mtihani na nafuu ni kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dua unapokuwa unamuomba Allah, Allah anakujibu. Lakini sasa unakuta kwamba kama athari iliyo ya uhalisia haipo, yani ile athari ya uhalisia haipo, basi ni kwamba ndugu yangu wewe utakuja kwamba ni mwenye kupata shida katika hali ya utafutaji. Kikubwa ni kwamba hebu angalia kama kivuli chako hakijakuwa sawa sawia, basi ni mojawapo katika hali ambayo husababisha mambo kuyumba na mambo kwenda ndivyo sivyo. Hakika kivuli ni muhimu sana, kila mmoja ajilinde kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu washirikina mara nyingi wanatumia vivuli vya watu kwa ajili ya kuiba nyota za watu, kwa ajili ya kuiba nuru za watu na nguvu za watu ili kujinufaisha katika mambo yao. Lakini pia kuna wale wengine unakuta anaenda msukure, anaanza kuchukuliwa huyu kivuli. Msukure, hakuna ambaye hajui kimsukure. Msukure ni watu ambao wanachukuliwa kimazingara, anaonekana kawaida amefariki, amekufa, lakini hajakufa huyu, amechukuliwa kivuli. Mwingine unakuta kwamba anaumwa, lakini kuumwa yupo lakini hayupo, yani amekuwa kama zombi, amekuwa kama yani mtu wa ajabu. Ni kwamba yeye hapo alipo ni kwamba yupo lakini hamko naye, amechukuliwa kivuli. Kwa hiyo wachawi miongoni mwa mbinu zao kubwa ambazo huwa wanazitumia ni kuchukua kivuli cha mtu, alafu ndio pale sasa chanja chale katika mwili wako baada ya kuchezea kivuli chako. Ndugu yangu, kwa makini katika kuulinda mwili wako kwa kufanya dua mbalimbali, kumwomba Mwenyezi Mungu akunusuru. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullah.